Tunaendelea na simulizi yetu Chanzo ni Wewe sehemu ya tatu. Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza na ya pili, tunaendelea sehemu ya tatu. Asante nyingi zikufikia wewe hapo unaye subscribe, unaye like, unaye share na kucomment. Chanzo ni Wewe sehemu ya tatu, karibu. Moyo wangu ulidunda kwa kasi sana. Kadiri mbwa alivyozidi kubweka, ndivyo nilivyozidi kuogopa. Nikatazama nyuma, nikamwona baba akija, tena akiwa ameshikilia panga na mkono mwingine akiwa ameshikilia tochi. Baba yangu alielekea mwelekeo ambao mbwa anabweka. Kwa muda huo nikasikia sauti ya fisi akilia. Nikagundua mbwa alikuwa akimbwekea fisi na si mimi. Moyo wangu uliendelea kuwa na wasiwasi. Nikawaza niondoke, nitaondokaje na huyu fisi akinizuru inakuwaje? Nikabaki nimekaa chini ya uzio wa nyumba, na maanisha chini ya miukuni. Baba aliendelea kupambana na fisi, kisha huyo fisi kuondoka. Sikuwa na ujanja wowote, ikabidi nikae pale pale angalau pakuche papambazuke kidogo. Wazo lingine lilinijia, pengine nibaki nisiondoke, ila hapana. Kila nimwonapo baba yangu napata hasira, nazidi kuumia. Kila ifikapo saa 9:30 usiku, jogoo huwa anawika kuashiria pamekucha, ni muda wa kwenda shambani. Basi jogoo alivyowika, nami haraka nikaanza safari ya kuelekea stendi. Magari ya kwenda mikoani na vijijini kwa stendi hiyo yalikuwepo. Kila nitazamapo magari yale, maswali yanazidi kichwani mwangu. Nimetoroka nyumbani, naelekea wapi? Sina ndugu yoyote nayemfahamu, tofauti na ndugu wa pale kijijini ambapo ni kwetu, ila ndugu waliopo nje ya mkoa baba yangu hakutaka tuwafahamu, kwani hakuwa anatembelea ndugu yeyote tofauti na wale anaoishi nao karibu. Hivyo hatukuweza kuwafahamu. Nilipotazama pembeni, nikamwona mtu akifanana sana na baba mdogo. Sikujali, nikahisi zitakuwa ni hisia zangu tu, ila kadri alivyozidi kusogea hazikuwa hisia tena, bali ni kweli. Ikabidi nijifiche kwenye kibanda ili asinione. Basi gari nazo zilikuwa zinaingia stendi kubeba abiria na kuondoka. Ikaingia gari hivi, nimesahau jina. Kwa vile nilikuwa muoga, pengine namwogopa baba mdogo asije akaniona na kwenda kutoa taarifa. Sikujali ni gari linaelekea wapi, nikapanda na kuketi nyuma ya siti. Hatimaye safari ikaanza. Kwa kipindi hicho nisijue ninapoelekea. Tulipita stendi kwa stendi, ndipo stendi ya mwisho gari likasimama kwa muda mrefu, ikiashiria limefika stendi ya mwisho. Nikashuka nisijue naelekea wapi. Kwa muda ule mahali nilipokuwa nimekaa nisielewe ni sehemu gani, kwani ilikuwa sehemu ngeni katika macho yangu. Nikaelekea lilipo nyumba la wasafiri na kuketi humo. Wewe dada, toka nimefika hapa hujala chochote na umekaa hapa. Anayekuja kukupokea bado hajafika? Aliniuliza mama yule. Nilimsalimia na kumwelezea shida zangu zote. Huyo mama alinionea huruma sana. Tulikaa stendi hapo, hatimaye ndugu yake aliyekuwa akidai anatokea Dodoma aliwasili mida ya jioni.
Mama huyo alinichukua na kwenda kuishi naye kwake. Maisha mapya yakaanza. Baada ya kukutana na huyo mama pale stendi ambaye namuita mama yangu mlezi, nilimchukulia kama mama yangu mzazi. Maisha yakaendelea nyumbani hapo. Kipindi hicho nilikuwa nina miaka 14 tu. Mama yangu mlezi anaishi yeye na mume wake pamoja na watoto wake wawili, wa kiume na mmoja wa kike. Mamangu hujishughulisha na mambo ya upishi, ni mama ntilie. Nakumbuka ilikuwa ni siku moja mamangu mlezi aliweka maharage jikoni kwa ajili ya biashara yake. Kwa bahati mbaya, mtoto wa mamangu mlezi alipita jikoni hapo, nami natokea upande wa pili, akateleza na kuangukia kwenye maharage hayo. Kwa bahati mbaya aliungua. Siku hiyo ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Nilijilaumu kwa nini nilipita mahali pale. Mama mlezi niliyekuwa nikiishi naye vizuri hakuweza kuniamini kile nilichomwambia kuhusu kuungua kwa mtoto wake. Hapo ndipo nilipomuona mamangu mlezi akikasirika tangu niishi naye na kuchukua uamuzi wa kunifukuza nyumbani. Sikuwa na mahali pa kwenda wala mahali pa kufikia, hivyo nikawa mtoto wa mitaani. Ukiona watoto wa mitaani wanahangaika, sio kwamba hawana ndugu wa kuwasaidia. Wapo wengine wana uwezo, na kuna mtu asiyependa kwao au kwake. Akitoka basi jua kuna jambo, hajatoka bure. Maisha ya kuombaomba mitaani yalikuwa magumu kwangu. Nilitamani pengine nirudi nyumbani, lakini haikuwezekana. Nikumbukapo baba yangu naishia tu kulia. Nikapata rafiki ajulikanaye jina la Tina. Kwa upande wa Tina hakuwa na tabia nzuri, kwa vile aliishi mjini, hakuna kitu au jambo asilolielewa. Kuombaomba kwake ilikuwa ni swala gumu sana kwake. Hivyo aliamua kuuza mwili wake ili kujipatia pesa kidogo ya mahitaji. Starehe kwake ilikuwa ni bora kuliko kitu kingine. Hakuna nyumba ya kulala wageni, na maanisha gesti, asiyoifahamu wala disco lilipo. Anafahamu ratiba zote. Maisha yake yalikuwa kawaida sana kwake, kwani aliona maisha haya aliyoyachagua yeye yanamuingizia kipato, hivyo ni mazuri kwake. Nakumbuka hiyo siku alikuja Tina. Nilikuwa nimekaa zangu kinyonge, sina chakula chochote tumboni. Bi, mbona umekaa ukiwa na mawazo? Kulikoni? Aliuliza Tina. Nilishindwa na mjibu nini. Tina alijiongeza na kutoa noti ya shilingi 5,000 akanipatia. Tukaelekea ulipo mgahawa. Tina aliagiza chakula na kisha kuanza kula. Kila siku tuonanapo na Tina unishawishi nami nifate tabia yake na si kuwa ombaomba wa mitaani. Kwa vile siku hiyo sikuwa na kitu chochote, nilinyamaza, sikusema lolote. Na Tina hupenda sana kunisemea nibadilike na kufata mwenendo wake. Kadri siku zilivyozidi kwenda, tabia ya rafiki yangu Tina ilinifanya nami kubadilika. Nikaanza kufahamu kumbi mbalimbali za starehe. Hatimaye nikapata kijana fulani, tukaishi naye.
Kijana huyo hakupenda tukae tu hivyo hivyo, alitaka nimpeleke kwetu angalau apafahamu. Sasa nampeleka wapi? Sitaki kuonana na baba yangu. Nafanyeje? Nakumbuka nilimchukua na kumpeleka kwa mama yangu mlezi. Nilipofika, mama alinifokea sana. Na wewe umefuata nini hapa? Huna kwenu? Aliuliza mama huyo baada ya kuniona. Haikuwa mara yangu ya kwanza kuniambia hivyo, kwani kila nikienda kwake kumwomba msamaha, basi huniambia nirudi nilikotoka. Kwangu niliona kawaida sana. Kwa siku hiyo kijana niliyekuwa naye wakaongea na mamangu mlezi na kumkubalia tukae kisha kuyazungumza. Mamangu mlezi alikubali tukaketi, ndipo huyo kijana kuanza kuongea. Mama, mimi naitwa Daudi. Nimesikia mkasa wa binti huyu wote, nimeuelewa. Hivyo basi, sina budi kumuoa, nahitaji niishi naye. Wewe kama mama yake mlezi, inabidi umkubalie nikaishi naye, aliongea kijana yule aliyejitambulisha kwa jina la Daudi. Mwanzo mamangu mlezi alikataa na kudai niende kwetu, kwani sinapafahamu, kwa nini nisielekee huko? Nililia sana siku hiyo, nikajihisi ni mtu nisiyekuwa na bahati. Kwa nini hataki kunikubalia? Pengine anaogopa lawama za baba yangu, sikuelewa. Mama mlezi alitupa muda afikirie swala hilo na kutuambia turudi siku ya kesho yake. Tukaondoka nyumbani kwa mama mlezi. Nikiwa bado naishi na Daudi, siku hiyo hali ya afya haikuwa sawa kwa upande wangu. Japo nilikuwa najikaza, sikuweza kuvumilia. Ikabidi niende hospitali angalau kupima ili kujua kipi kinachonisumbua. Muda kidogo nikafika hospitalini hapo na kupanga foleni ya kupima nifahamu naumwa nini. Foleni yangu ikafika nami kupimwa. Sikuamini majibu yale, nilizidi kuogopa huku moyo wangu ukidunda kwa kasi sana baada ya kupokea majibu yale. Sauti ikawa inajirudia rudia ndani ya ngoma za masikio yangu. Unaumwa UTI, malaria na samani, kwani umeolewa dada? Kabla sijaendelea nikupe hongera, una ujauzito wa miezi 2. Maneno hayo yaliumiza sana moyo wangu. Mimba tena ya miezi 2? Da, nitafanyeje na haya maisha? Kutokana na tabia ya rafiki yangu Tina aliyonifundisha, sikufahamu mimba yangu ni ya nani au ya Daudi. Nakumbuka nilikuwa nafanya starehe mbalimbali, nilibaki tu nalia, nisijue nafanyeje nini. Yote haya angekuwepo mama yangu nisingepitia haya. Sema tu baba yangu alisababisha kuondoa uhai wa mama yangu. Nirudi nyumbani kwa unyonge sana. Nikamkuta Daudi amekaa nje akiwa ananitazama tu. Kwa unyonge Daudi aliamka na kunifata kisha kunikumbatia. Akanipokea mkoba niliokuwa nimeubeba na kuelekea ndani. Unaumwa nini mke wangu mtarajiwa? Vipi huko utokako kuna usalama? Aliuliza Daudi. Nikabaki kimya.
Namjibu nini? Nitakachomjibu ugonjwa wote nitasema. Je, kuhusu ujauzito pia nitasema? Lilikuwa swala gumu kwangu. Mimba ni kama mapembe ambayo ng'ombe huwa nayo, hukua polepole na mwisho wa siku huwa makubwa ambayo kila mtu anaweza kuyaona. Na kwa upande wa mimba nayo hukua hivyo hivyo. Niliendelea kubaki kimya. Mimba ina miezi 2. Nimekutana na Daudi mwezi mmoja, miwili hata haijafika. Namwambiaje Daudi? Mbona umebaki kimya? Unasema? Nilimuuliza Daudi kama mtu ambaye sijasikia. Mboni za macho yangu zilijaa machozi huku mdomo ukitetemeka. Namjibu nini Daudi? Je, kipi kitakachotokea? Vipi kuhusu uchumba wa Daudi na Boke? Na vipi kuhusu mama mlezi? Atakubali kukubali kuwapa ruhusa ya kuoana na huku ana wazazi wake? Usikose sehemu ya 4, simulizi yako Chanzo ni Wewe. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Asante, tukutane simulizi sehemu ijayo. Kwaheri kwa sasa.